Wewe sio binadamu.
About me. Yeah, mi sio binadamu mi. Yes, I'm not.
Una uhakika sio binadamu wewe?
Yeah, I'm not.
Wewe ni alien au?
I'm not a binadamu. Nah.
Tuambie wewe ni nini?
Mtu.
Mtu.
Yeah, man.
Sasa binadamu na mtu ni kuna tofauti gani?
Different. Yes, kuna tofauti.
Mtu yukoje?
Yani mtu ni kila mtu, hata binadamu anaweza kuwa mtu, lakini sio kila binadamu anaweza. Yani sio kila mtu anaweza kuwa binadamu. Sio, unaelewa?
Mzee wangu hiyo kali.
Mtu eh?
Hiyo kali. Hebu ifafanue vizuri.
Hebu tufafanulie kwanza, tufafanulie.
Yani sio kila mtu anaweza kuwa binadamu kwa sababu binadamu ni Kiswahili.
Binadamu ni Kiswahili.
Binadamu au mwanadamu, bin Adam, mwana wa Adamu. So unaposema binadamu, mwanadamu ni utambulisho fulani ambao umekaa kiimani zaidi. Ni wale wa Kristo, kuna Jews na Islamic ambao wao wanaamini kwamba kizazi chao kimeanzia kwa Adam.
Okay. Okay.
Yeah, so ukimwita Muhindu, mtu ambaye ni Hindu, umemwambia wewe ni mwanadamu, si sahihi. Ukimwita mtu ambaye ni Buddha ni mwanadamu, si sahihi, ana hicho kitu.
Okay.
So even mwenyewe.